Mambo ya Mungu mnapita, yaani hutaki kusikia habari za Injili, we nenda nenda, nitazungumza na wale wanaotakiwa, yani wanaohitaji kulipokea neno. Leta nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wanajisifu na mali zao, wanajisifu na pesa, sijui wana magari ya kifahari, wana majumba, wanaonesha utajiri wao. Haina shida. Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 na kuendelea inasema, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye ajisifu na kusema kwamba anamjua Bwana na kuamini kwamba yeye ni Mungu atendaye kwa haki. Yes, soma neno kama hilo lipo. Kwa hiyo ukishamjua Bwana ukaamini kwamba yupo Bwana wa majeshi, ukamweka ndani ya maisha yako, ukamfanya kuwa Bwana na Mungu na Mwokozi wa maisha yako siku zote, ukaishi katika njia zake, wewe tayari hata ukijisifu haina shida. Jisifu kwamba wewe unaye Bwana ndani yako, usijisifu kwa hizo mali zako, kwa sababu hizo mali ulizonazo hazitakupeleka mbinguni. Ila ukiwa na Bwana ndani yako, ukaishi katika njia za Bwana, huyo Bwana ndiye njia ya kweli na uzima, utafika mbinguni. Kwa hiyo jisifu kwamba wewe una Bwana, usijisifu kwamba mimi na mali. Hizo mali ukifa utaziacha, lakini Bwana ukiwa naye utaenda naye panapostahili. Endeleeni kujisifu nyiwe wenye magari, haina shida. Kama gari ni tiketi ya kwenda mbinguni, haya basi tiketi umepata. Kama nyumba ya kifahari ni tiketi ya kwenda mbinguni, oh, basi tiketi umepata. Kama pesa na utajiri mwingi wa kidunia ndiyo tiketi ya kwenda mbinguni, oh, ndugu zangu, basi mtatuacha. Lakini kama sio tiketi, oh my Jesus, fanya mageuzi sasa, njoo kwa Yesu Kristo. Muda unaisha, the time is running. Muda unaisha wapendwa.